Angalia wanavyopatana. Angalia jana kwa mfano, leo jaji anaomba radhi, anamwomba radhi Kingai, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Anasema anamwomba radhi, anamwomba jaji, anamwomba radhi shahidi, kwamba kuomba radhi, yani jaji wa mahakama kuu anamwomba radhi shahidi kama bana, katika cross examination hii umekwazwa, tafadhali sana kwa niaba ya mahakama hii,
Ni shahidi yeye. Sijawahi kusikia. Yaani
yani kwa niaba unajua mimi nimeongea na makamu mwenyekiti kama lisaa limoja hivi kwenye simu na nimeongea naye, nimemwambia atuelekeze,
ndio. Mhm. Mhm.
na mimi ningekuwa na uwezo wa kuongea na mwenyekiti ningemwambia mwenyekiti, ondoa mawakili wote, simama mahakamani, mwambie mheshimiwa jaji wasikilize upande wa serikali, funga kitabu, fanya maamuzi,
Mm. Mhm. Mm.
fanya maamuzi. Kesi iliyoko mahakamani kwa sababu ya mapatano hayo. Sasa kama wananchi wanasema sasa bana, nyie au swali wanauliza kama kuna mapatano ni hayo, kwamba Mama Samia alisema kuna wengine wameshakuwa convicted
Mhm.
na kwamba mwenyekiti Mbowe huyu alitoroka huyu, sasa amepatikana, eh?
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye ameongea naye akiwa Dubai anampa pole, mtu ambaye amempa pole ndugu yake, mtu amekuja Tanzania zaidi ya mara tano mara sita, amepita airport zote, na ulikuwa huwezi kupita airport yoyote bila kupata kibali cha COVID. Kibali cha COVID inatoa serikali.
Mm.
Amerudi, ameanza operation Haki, ameandika barua ya kutaka, yani mtu ambaye ametoroka ameandika mpaka barua ya kwenda kumuomba kumuona rais.
Mhm. Ndio.
Yani mtu anayetoroka mwenye, yani jambazi huyu ambaye anatoroka anaandika mpaka barua ya kumuona mwenyekiti, kumuona mwenyekiti, yani kumuona rais.
Mhm. Mhm. Rais.
Alo samani.
Yeah, yeah, tunakusikia.
Okay, unasikia, unamsikia jaji leo anasema anaomba radhi kama wewe Kingai,
Ndio. Ehe. Tena anasema kwa niaba ya mahakama.
tena ya mahakama, wewe Kingai, kama tumekukosea na nyewe upande wa jamhuri, kama kuna mahali kwenye krosi mmekwazwa.
Ase.
Hey, man, my country, naogopa Maria mimi, eh?
Eh, inatisha.
Nashtuka, yani nashtuka, yani moyo, yani nashtuka, yani nashtuka, eh? Yani nashtuka, mimi sijawahi kuvuta sigara, nasikia harufu ya sigara puani. Nashtuka, eh? Kwamba kama kuna mahali nyie upande wa utetezi mmekwazwa kwenye krosi, eh? Na wewe mheshimiwa Kingai, ACP Ramadhani Kingai, basi kwa niaba ya mahakama ninaomba msamaha. Wajua maanake nini?
Mhm.
Maanake wacha walete, wacha wapangue ushahidi wanavyoweza,
Mhm.
wacha wajaribu kumtetea mwenyekiti Mbowe wanavyoweza,
Mhm.
ila mimi nimekusudia, ama sisi tumekusudia, ama sisi tumepatana kumfunga. Na ukiangalia majaji wote hao, majaji wote hawa kuanzia Luvanda yule wa kwanza aliyepangiwa,
Kwa hiyo tunaomba radhi, vumilieni tu. Mm. Ndio.
kuanzia aliyetoka Siyani na huyu, wote waliapa siku moja.
Ndio. Eh.
Ni lile jopo la majaji ambao walikuwa wametengenezwa haraka haraka kati ya 2018 na 19.
Yaani ndio.
Unajiuliza, kesi ya mwenyekiti Mbowe ya ugaidi, kesi ya ugaidi ya mwenyekiti Mbowe anapewa jaji mwenye experience ya miaka miwili na nusu mitatu,
Mhm. Ebu. He, hata mimi ndio nilikuwa nashangaa.
eh? Yaani kwamba kesi ya ugaidi inahusisha makomando, inahusisha mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani nchini,
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
wanapewa majaji wenye experience less than 3 years. My God,
Mhm.
maana yake nini? Unampa jaji kiongozi mtu aliyezaliwa 1977 Ana experience ya High Court ya miaka 4, ili unampa ambition kwamba if you do better unaweza ukawa Chief Justice, unaweza kupeleka Court of Appeal, kwamba una majaji kuanzia 1980s wanazijua mahakama, wamemove kila mkoa, wamepita kila wilaya, kwamba leo hawawezi kuqualify nafasi ya kuwa jaji kiongozi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unampa jaji mwenye experience ya less than 3 years
Mm.
kuwa jaji kiongozi.
Mm.
Unaenda kumfundisha mtu mambo ya administration za kimahakama wakati yuko mtu tayari anajua maana ya mahakama.
Na wako wengi tu.
Maana yake nini, Maria? Wamepatana.
Mhm. Mm.
Maana yake serikali, yani sasa maana yake ofisi ya DPP, ofisi ya mwendesha mashtaka, maana yake mwendesha mashtaka, jeshi la polisi na mahakama wamenuia pamoja, wamepatana pamoja kwamba wanakwenda kumfunga mwenyekiti Mbowe.
Ndio. Mm.
Ukiusikiliza ushahidi unavyoendelea mahakamani, ukisikiliza upuuzi ulioko mahakamani ya kwamba mtu alikuwa na kesi ya madawa ya kulevya na noti fake, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi, rafiki wa wakubwa wa CCM, kwamba anatolewa magereza alafu siku hiyo anakwenda kuandika maelezo, anarudishiwa pesa zake zote na anakuja kuwa shahidi wa jamhuri dhidi ya mwenyekiti Mbowe.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ni rushwa hiyo, sio?
Sasa wananchi
Mhm.
wanasema sasa, nyie Chadema bana, fanyeni kitu. Tunaandamanaje bila wao?
Mhm.
Tunaamkaje bila wao? Yaani wao kama hawawezi sisi kazi yetu ni kufanya ufafanuzi huu na kuwaambia sasa hii kesi ama jambo hili la kiuchaguzi kwa mfano.
Mhm. Mm.
Waliona uchaguzi Maria ulivyokuwa,
Mhm. Mhm.
tukaita maandamano Dar es Salaam,
Ndio.
mimi mwenyekiti Mbowe na Boniface tukakamatwa. Tena mimi wakataka kutuua, mimi tukapelekwa Kibaha, fungwa pingu mikono ya nyuma, mabunduki kuwekewa vichwani, ma SMG takuwao.
Mm. Wananchi wako wapi? Mhm.
Wananchi walikuwa wapi? Lissu kapigwa risasi,
Mm.
kapigwa risasi Lissu bungeni, amekuwa evacuated kwenda Nairobi, amekaa hospitali zaidi ya miaka miwili na miezi karibu, mpaka leo anatibiwa Lissu,
Mhm. Ndio.
mpaka leo Lissu anatibiwa, mwili umejaa vyuma. Lissu kavuliwa ubunge, Lissu kanyang'anywa haki zake zote za kibunge. Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi?
Swali zuri.
Sasa hao watu amesema
Mm.
Munisi, nyumba ya Mbowe, yani Mbowe ana nyumba ya kuishi na ana nyumba nyingine ya kuishi.
Mhm.
Nyumba yake ya kuishi ni hoteli nyota 4, room 38.
Mhm.
Yaani kwamba ana uchaguzi wa kuishi Shanty Town, Mikocheni, Bahari Beach, Machame kwenye hoteli ya nyota 4 ama Machame nyumbani kwake.
Mhm.
Lakini amekataa kwa sababu moyo wake unalilia haki.
Ndio.
Mbona watoto wake hawajasoma shule za kata? Yaani mbona anavyosema elimu ni tatizo, yani angekuwa ni binafsi, hilo tatizo sio kwa watoto wake. Watoto wake wameenda international schools,
Mm.
wamesoma nje London.
Mm.
Lakini actually anaongea kwa niaba ya wananchi. Wananchi. Unajua Maria, kuna saa kwa kweli tunapata hata misukosuko ya familia sana.
Ndio.
Utasikia tu sasa hawa wananchi mnawapigania hivyo, mbona kama hawaoni?
Mhm.
Mimi juzi nilivyosema narudi Tanzania,
Mm.
mtoto wangu wa kike
Mhm.
aliniuliza na sisi ni pati ya wananchi.
Akaniambia, dadi, wananchi na sisi unapenda nini?